Imezungumzwa changamoto juu ya mrajisi wa vyama vya ushirika, limekuwa donda sugu, tumetoka Kaliua analalamikiwa huyu bwana, tumetoka sijui Sikonge analalamikiwa huyu bwana, tumetoka Urambo analalamikiwa huyu bwana, leo tuko Uyui watu wanalia na huyu bwana. Urasimu umekuwa ni mkubwa sana, utitiri na ukiritimba umekuwa ni mkubwa sana kiasi kwamba unadumaza jitihada. Na huko tunakotoka hasajili vyama kwa sababu kuna mawakala wanapita chini kwa chini. Mbunge amesema na mimi taarifa ninazo, kuna vyama vya ushirika 18 havijasajiliwa, amesajili 7 tu, na hivyo 7 kwa sababu ya mawakala wake. Kwanza inaonekana kunatengenezwa njia za rushwa ambazo serikali inaipiga vita. Ujanja huu inaonekana watu wanajitengenezea kipato ambacho sio halali kupitia jasho la wakulima wa tumbaku. Maelekezo yetu kwa waziri wa kilimo, amuondoe mara moja huyu mrajisi wa vyama vya ushirika. Narejea tena maelekezo kwa waziri wa kilimo, kwa sababu Tabora ndiyo mnaongoza kwa ukulima wa kilimo cha tumbaku. Hatuwezi kuona jitihada za Mheshimiwa Rais mtu mmoja tu anazikwamisha, halafu bado tukaendelea kuchekeana chekeana. Hakuna hiyo kitu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.